Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante.
Spika wa bunge la uwakilishi katika taifa la Marekani ambaye anaitwa Nancy Pelosi aliwahi kwenda katika kisiwa cha Taiwani ambacho kinaonekana kwamba kwa sasa hivi kiko huru, lakini wakati huo taifa la China likidai kisiwa hicho hakiko huru. Na mwisho wa siku China ilimwambia Marekani aache kuingilia masuala ya taifa la China, lakini katika eneo hasa la kisiwa cha Taiwani. Kwa kile ambacho China ilikifanya mara moja baada ya kuweza kuona uchokozi wa taifa la Marekani katika kisiwa hicho, ilifanya maamuzi makubwa hasa kuweza kuchukua majeshi yake na kwenda kufanya mazoezi karibu na kisiwa hicho, lengo likiwa ni mpango mkakati wa kuweza kufanya jambo lote ambalo litakuwa liko kinyume hasa na kile ambacho Taiwan ilikuwa imeshakwisha kuonywa hasa na taifa la China. Sasa kwa kile ambacho tarehe 12 ya mwezi wa 9 mwaka 2022 ni kwamba ndege mbili za majeshi ya taifa la China zilionekana zikiingia mpakani mwa Taiwani na kuweza kufika katika kisiwa hicho na mwisho wa siku kutengeneza changamoto hasa kwa mamlaka za kisiwa hicho cha Taiwani. Kwa kile ambacho kinaendelea kutokana na DW ni kwamba taifa la China kupitia kwa majeshi yake si mara yake ya kwanza kuweza kurusha ndege. Hata tarehe 11 ilitokea hivyo, lakini pia kufanya mazoezi karibu na kisiwa hicho imekuwa ni tabia ya majeshi ya China, hasa ikiwa ni lengo lile lile la kuhakikisha kwamba China inajiweka sawa ili kukwepa chochote kile ambacho kinaweza kikawa ni kibaya kutoka katika kisiwa hicho cha Taiwan. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda, asante kwa kuichagua media hii hapa. Bye bye mpaka wakati mwingine, kwaheri.